Leo ni siku ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, Oktoba 14, takribani miaka kadhaa iliyopita. Siku kama ya leo alifariki rais wa kwanza kabisa, muasisi wa taifa hili, hayati Julius Kambarage Nyerere. Sasa leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango akiwa na viongozi wengine wa chama, serikali pamoja na waumini wa kanisa wameshiriki katika misa takatifu ya kumwombea baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere Kambarage iliyofanyika katika kanisa kuu la Katoliki jimbo la Bukoba mkoani Kagera, kama katika habari picha inavyoonekana hivyo. Na sisi Watanzania wote tumeungana kumwombea huyu aliyekuwa muasisi wa taifa letu hili hapa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika habari picha kama unavyomuona hapo, rais huyu hapo, makamu wa rais kulia kabisa, akiwa ni mkuu wa mkoa Chalamila, na nyuma ya mkuu wa mkoa ni Makongoro Nyerere pamoja na Waziri Kairuki na viongozi mbalimbali walioshiriki katika ibada hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo tunakwenda moja kwa moja nchini Kenya. Tunakutana na taarifa hii ambayo sio nzuri. Tunaambiwa mlinzi wa mke wa Raila Odinga ameuawa kwa kupigwa risasi kule Kenya. Mlinzi huyo aliyefahamika kwa jina la Baraki Jahala ameuawa siku ya leo hii Ijumaa Oktoba 14 nyumbani kwake huko Riati, kaunti ndogo ya Kisumu saa 11 alfajiri ya leo hii hapa. Kamanda wa polisi mkoa wa Nyanza Karanja Muiruri amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema uchunguzi unaendelea ili kubaini sababu za mlinzi huyo kuuawa. Hiyo ni taarifa kutoka kule kwa wenzetu majirani zetu nchini Kenya. Tunaambiwa mlinzi huyu hapa ameuawa kwa kupigwa risasi asubuhi alfajiri leo hii hapa. Sasa bado haijafahamika. Kwa hiyo polisi wa mkoa huo wamesema watatoa taarifa ili kujua nini na sababu kimetokea kwa kifo hichi hapo. Basi tukitoka huko tunarudi tena nchini Tanzania. Tunakutana na mwalimu huyu hapa wa hisabati pale Moshi. Tunaambiwa mahakama ya rufani imebariki kifungo cha maisha aliyohukumiwa mwalimu wa shule ya msingi Chomvu iliyopo wilaya ya Mwanga, Elibariki Mchomvu, kwa kulawiti mwanafunzi wake wa kiume mwenye umri wa miaka 9. Mchomvu aliyekuwa akifundisha hisabati alipatikana na hatia kwa mara ya kwanza mwaka 2019 ya kumlawiti mwanafunzi huyo chooni na kuhukumiwa na hakimu mkazi Mwanga Mariam Ruseva kifungo cha miaka 30 jela. Hata hivyo mwaka huo huo akakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Moshi kupinga adhabu hiyo, lakini Jaji Suzani Mkapa anakuambia si tu kwamba alitupilia mbali sababu zake za rufaa, lakini aliongeza adhabu na kuwa kifungo cha maisha. Hakuridhika na kukata tena rufaa Mahakama ya Rufani Tanzania. Jopo la majaji watatu walitoa hukumu na kubariki kifungo hicho cha maisha jela. Mfungwa huyo aliwasilisha hoja 10 kupinga hatia na adhabu ambazo hata hivyo zilipanguliwa na upande wa jamhuri akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Mlenza aliyesaidiana na wakili Sabitina Mcharo. Katika hukumu yao iliyotolewa wiki iliyopita na nakala ya hukumu kupatikana jana, majaji hao Dr. Gerald Ndika, Ignasi na Omari Makungu walisema sababu za rufaa hazikuwa na mashiko na kubariki adhabu hiyo, kwa kuzingatia kuwa mlalamikaji alikuwa na umri wa miaka 9 wakati wa tukio. Mahakama Kuu Moshi ilikuwa sawa kuliingilia kati na kutoa kifungo sahihi cha maisha jela, amesema hukumu hiyo. Tukio lilivyofanyika chooni. Kwa mujibu wa ushahidi uliopo katika mwenendo wa shauri hilo, siku ya tukio Julai 31, 2017 katika shule ya msingi Chomvu, mtoto huyo aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 3 alikwenda chooni kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Wakati huo ilikuwa mida saa 5 asubuhi. Mwalimu huyo mshtakiwa naye aliingia katika choo hicho hicho na kumshika mkono mtoto huyo kisha kumziba mdomo.
Na kutumia mkono wake ili asiweze kupiga kelele ambazo zingesikika nje ya choo. Hapo ndipo alipomvua mtoto huyo kaptula yake kisha kumwingilia, huku mtoto huyo akipata maumivu makali. Nilitembea pole pole kurudi nyumbani nikiwa na maumivu na nilikuwa natokwa na damu. Mshtakiwa aliniambia kama nitasema aliniingilia ataniua na kwamba niseme damu ilitokana na kuanguka, alisema ushahidi wa mtoto. Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika mambo ya elimu hayo hayo, tunakutana na mwanafunzi mwingine wanakwambia mwanafunzi hawa kwa hili sakata ambalo linaendelea la mambo ya sheria, wanakuambia Dar es Salaam, mmoja wa wanafunzi walioathirika na matokeo katika taasisi ya mafunzo ya sheria ya vitendo LST, anafahamika kwa jina la Alexander Barunguza, ameiomba mahakama izuie shule hiyo kuendelea na mafunzo kwa muda ili kufanya uchunguzi wa mazingira ya kujifunzia na kuzuia ubadhirifu. Anakuambia huyu mwanafunzi ambaye amefungua kesi mahakama ya haki ya Afrika Mashariki na nyingine ya kikatiba mahakama kuu. Katika kesi hizo anapinga uamuzi wa taasisi hiyo kutupilia mbali rufaa yake ya kupinga matokeo yaliyoonyesha kuwa ameshindwa kufaulu somo moja hata baada ya kulirudia. Katika kesi ya kikatiba inayosikilizwa na jopo la majaji watatu, Dr. Deo Nangela, Elephant Kisanya, lilitajwa Ijumaa iliyopita ndipo alipowasilisha ombi la zuio la muda la shule hiyo kuendelea kutoa mafunzo hayo. Wanakuambia Buruguza alieleza kuwa anaomba amri hiyo ya zuio la muda ili kuzuia ubadhirifu na uharibifu wa rasilimali za umma ikiwamo bajeti inayotengwa kila mwaka shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuboresha mafunzo hayo. Aidha, alidaiwa kuwa tangu chuo hicho kianze kimekuwa na mazingira yasiyo rafiki kwa kutokuwepo hosteli za wanafunzi watokao mikoani na hivyo kusababisha vijana hao kushindwa kufikia hatima yao kitaaluma na kutumikia kitaifa. Tukitoka katika sakata hilo tunakwenda moja kwa moja katika sakata hili la wabunge. Wanakuambia kamati ya bunge yaridhishwa uhakika umeme wa gesi. Kamati ya bunge ya nishati na madini imeridhishwa na uhakika wa upatikanaji wa umeme wa gesi katika kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi 2 ambacho kinazalisha megawati 240 ambazo zinaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kamati hiyo imefanya ziara katika kituo cha Kinyerezi 2 kujionea uendeshaji wake. Kabla ya kutembelea kituo hicho, kamati ilitembelea mitambo uzalishaji wa gesi mkoani Mtwara. Akizungumza siku ya jana baada ya kukagua shughuli zinazofanyika, mwenyekiti wa kamati hiyo anafahamika kwa jina la Kitandula amesema wameona jinsi kituo hicho kinavyoweza kuzalisha megawati 240 na upatikanaji wake kistamilivu. TANESCO wametuhakikishia wana mipango madhubuti ya kuhakikisha wana uwezo wa kupata vifaa kipindi chote cha mwaka bila kuwa na matatizo yoyote, amesema Kitandula. Mwenyekiti huyo amesema wamefurahi kuona kituo hicho kinaendeshwa na Watanzania wenyewe, jambo ambalo amesema ni zuri kwa mustakabali wa taifa hili. Kwa niaba ya kamati tunaipongeza serikali kuona umuhimu wa kuweka macho yake kwenye eneo hili ambalo ni muhimu sana, sio tu kwa kupata umeme lakini pia katika kukuza uchumi. Tuendelee kufanya kazi kwa ufanisi ili kuhakikisha kwamba nchi yetu haingii kwenye matatizo ya kukosa umeme, amesema Kitandula. Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO usambazaji Ana Sinangali amesema kituo cha Kinyerezi tu kinafanya kazi kwa 100% na kamati imekuta mashine zote 8 zinafanya kazi ya kufua umeme. Wataalamu wote wanaoendesha kituo hiki kwa 100% ni wataalamu wa Kitanzania. Serikali inatupa sapoti, msaada mkubwa katika uzalishaji wa umeme na katika vyanzo vyetu mbalimbali, alisema Nangali. Na kama katika habari picha hapo wanaonekana hao kamati ya bunge walipokwenda kutembelea umeme huo wa gesi mkoani Mtwara.